Asante. Asante sana. Leo tu ningependa kutoa ujumbe kidogo kwa sababu kesho tarehe mosi mwezi wa Juni mwaka wa 2020 tutakuwa tukisherekea Madaraka Day. Tunakumbuka sisi sote kwamba tulipata madaraka miaka 57 iliyopita mwaka wa 1963. Na waanzilishi wa taifa letu walikuwa na nia ya kuhakikisha kwamba Kenya itakombolewa kutoka kwa ujinga, umaskini na ugonjwa. Sasa tunasherehekea siku ya Madaraka na kuna huu ugonjwa mpya ambao unaitwa Corona Virus. Huu ugonjwa ingawa umepiga ulimwengu mzima, hapa Kenya umetuonyesha kwamba kuna upungufu mkubwa katika sekta mbalimbali katika taifa letu. Upungufu mkubwa kwa sekta ya afya, upungufu mkubwa kwa sekta zingine za kiuchumi katika taifa letu. Tumeona janga hili kwa wakati huu likisababisha vifo na watu wengi wamepoteza kazi na mashirika mengi yanazidi kufungwa. Kwa hivyo hii ni Madaraka Day tofauti sana na zile zingine. Tukisimama hapa, karibu wafanyikazi milioni 4 huenda wamepoteza kazi zao katika taifa letu. Na kazi zao zimeenda na mishahara yao, kazi zao zimeenda na uhai wa jamii yao. Tunaona mambo ya kushangaza wakati kama huu. Badala ya viongozi wetu kushirikiana ili tujaribu kuwa na lengo moja la kukomboa uchumi wetu na kukinga maisha ya watu wetu, wengine nyumba zao zimeharibika na mafuriko, tunaona viongozi wakiingia kwa uwanja na kucheza mchezo ambao ni wa kibinafsi na kuangalia ni nani atapata madaraka ipi. Tumeona bunge letu la Senate na hata lile la National Assembly kwa wakati huu ni kama limetekwa nyara, kwa sababu viongozi hapo hawahusiki kamwe na mambo ya wananchi. Wachache tu, wachache sana bado wanajua walienda kule kufanya kazi gani, lakini wengine wote inaonekana wametekwa nyara na anasa ambayo inakuja na uongozi. Haya ni mambo ambayo ni lazima tuyafikirie. Tumeona yule mama kule Kibera akifurushwa kwa nyumba yake kwa sababu hajalipa kodi, na hajalipa kodi kwa sababu amepoteza kazi. Watoto wake wako nje, hana chakula, hawana chakula, hawana makao. Haya yote yanatendeka na tunaona viongozi wengine, hata wale ambao wanashughulika na mambo ya wafanyikazi, wamesahau jukumu lao. Tunaona tu watu wakicheza ndombolo na wafanyikazi wanahangaika. Jameni, nini inatendeka kwa taifa letu? Haya ni mambo ni lazima tuyashughulikie na tutafakari katika wakati huu mgumu wa COVID. Na isitoshe, Serikali inatoa masharti, inatoa utaratibu, inatoa sheria ya kusema kwamba tujikinge, wananchi wajikinge, na sisi tuwe kinga kwa wenzetu kwa kufuata hayo masharti. Lakini viongozi wenyewe ndio wanatangulia kukiuka hiyo sheria. Sasa wale viongozi wakifanya hivyo, na mwananchi wa kawaida atafanya nini? Wewe mzazi ukiwa mwizi, mtoto wako atafanya nini? Wewe mzazi ukiwa mtu akikeuka sheria, mtoto wako unamfunza nini? Kwani taifa letu limekuwa taifa ambalo kuna wale wana sheria ya mababe ama wale wakubwa, na kuna sheria ya wale wadogo. Ukishikwa ukiwa mtu mdogo unapelekwa quarantine ama unapelekwa cell. Hizo siku 14 unaambiwa lazima uende huko ujikinge. Hata wale wanapatikana na quarantine kule Kibera, kule Eastleigh, wapi, wanapelekwa kwa quarantine. Na hawa viongozi ambao wanatisha maisha ya wenzao, Wizara ya Afya haijatoa matamshi kamili. Hivi karibuni tumesikia Rais wa taifa la Kenya, President Uhuru Kenyatta, akisema sasa anapata uzito kwamba aanze kufungua ama kuregeza kamba. Je, ikiwa sisi viongozi tuna tabia kama hiyo, tunamsaidia vipi kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Kama tunakeuka sheria na tunasema aregeze kamba, basi huenda tutaanza kupata shida kubwa. Kwa hivyo tukienda mbele, lengo langu na ombi langu kwa Wakenya ni kwamba tushirikiane, tujiangalie upya, tuanze kutafakari kabisa, tufikiri kwamba taifa letu tutaenda wapi, na tushikane kabisa kama Wakenya ili tuepukane na siasa duni, na siasa za mgawanyiko, na siasa ambazo kwa wakati huu hazitasaidia kuokoa maisha ya mamilioni katika Kenya hii. Sisi viongozi ni wachache sana. Tuache hii tabia ya kucheza na maisha ya watu milioni 48. Asanteni sana.